Tuko na presidential candidate. Hao bado wana mangamanga, sijui wanataka kuungana, sijui wanataka wana consult every now and then. One year to election tutawakuta kama bado hawajajipanga.
Wanatengeneza formidable force.
Ya pili, sisi tuko na chama. Nasikia hao bado wana mangamanga, wajui NASA imepotea, sijui bado watakuwa One Kenya Alliance, sijui watakuwa ODM, sijui watakuwa Wiper, sijui watakuwa nini, bado hata hawajaamua. Sisi tuko na economic model na sisi tumekuwa tukieleza wananchi polepole hii economic model yetu inafanya kazi namna gani.
Ukiwa hapo kwa economic model.
Bado hao wanatangatanga hata wajui ni economic, kwa sababu hata sijui kwa nini sisi ndio tunaitwa tangatanga. Hao ndio wanatangatanga, wako kila mahali wakimangamanga. Sasa tuwaita hao mangamanga, mbona hatufanyi hivyo saizi?
Mbona hamfanyi hivyo saa hii? Muko na numbers, muko na numbers wa bunge. Mbona hamfanyi namna hiyo?
Yes. Hiyo ni swali mzuri sana. Na Deno, nimeshukuru sana kwa hiyo swali kwa sababu watu wengi wanauliza hiyo swali na najua Wakenya ambao wananitazama wanataka hiyo jibu. Jibu ni hivi. Mbona Kibaki hakutengeneza ama hakutengeneza uchumi akiwa makamu wa rais wa Moi kwa miaka 10? Kwa nini? Nijibu hiyo swali ndio nikujibu yako. Because it's a question for a question, an eye for an eye. Mbona Kibaki? Mbona hakuja afanye akiwa rais? Mbona hakufanya akiwa naibu? There is limitation as a deputy president. The constitution is very clear. You are just a principal assistant.
Yeye alikuwa vice. Yeye alikuwa vice. Hapa ni deputy.
A vice president and a deputy president are principal assistant. Kwa ile katiba mzee na kwa hii principal assistant ya president. So the president will only assign you duties kulingana na yale yeye anataka. Hata duties ya naibu wa rais imechukuliwa ikapatiwa Matiang'i. We didn't complain. Matiang'i akakuwa yeye ndiye ana coordinate all national projects. Sisi hatuku complain. Lakini wakati ambao kulikuwa na nafasi ya sisi kupatiana advice, kwa sababu DP in the first term alikuwa na nafasi ya kupatiana advice, hata Wakenya wanajua walikuwa wameshikana na Uhuru hivi. Sasa wakati alikuwa anapatiana advice, ndio sababu tulisema bottom up economy. Kama wewe ni tajiri, kama wewe ni dynasty na unahakisha stima kwa nyumba yako ya ghorofa, sawa sawa. Lakini pia hustler atahakisha stima kwa nyumba ya matope. Hiyo imefanyika ama itafanyika?
Fanyika.
Tulisema tutatengeneza low volume roads ambao sio capital intensive, they are labor intensive. And in the first term we ended up constructing 7,000 new kilometers of road tarmac kutumia model ya bottom up, yani tutengeneze labor intensive ambao ni low volume. Hii 80 billion hapa ingetengeneza zaidi ya kilomita 3000 in low volume. Unasikia? Na ingekuwa imeenda kila pahali katika nchi ya Kenya. Lakini kwa sababu tumetumia trickle down economic model, tumetengeneza capital intensive. Barabara inapitia juu, inatumia pesa mingi. Unasikia? Capital intensive. Kwa sababu hiyo ni ya second term, wakati ambao Ruto hawezi patiana ushauri, amewekwa kando, na hatuna shida kwa sababu the president is the commander in chief of all our armed forces and is a symbol of national unity. Ako na ruhusa kikatiba ya kufanya yale yote ambao wanataka na kutuma mdogo wake pahali ambao yeye anataka kumtuma ama asimtume pahali hataki kumtuma. Sasa siku hizi ameamua kuchukua advice kwa wengine. Kuna shida kweli? Hakuna shida, kwa sababu katiba inasema tu the principal assistant of the president is the deputy president, but does not say that it is only the deputy president advice which will be taken by the president. The president can take advice from anybody. If the president took the advice from Raila, who knows about trickle down economy, capital intensive investment, we have no problem. Bado itatusaidia, bado itasaidia wale ambao wanaenda airport, hiyo expressway, bado itasaidia na tutafika hapo. Lakini tunasema in 2022 mpaka 2032, let us try this bottom up economy ndio tupate pia.